Naam, ndugu mtazamaji wa Asili TV, leo tuko live kabisa hapa New Dumila Pub kwenye kongamano la vijana, kongamano ambalo linabeba ujumbe unaitwa Youth Capacity Network. Ni muunganiko wa vijana wengi ambao tulikuwa nao hapa. Tuko na miongoni mwa watu ambao wameshiriki, lakini pia ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi, habari za saizi?
Habari nzuri mtumishi wa Mungu.
Mtumishi, wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki humo ndani, unawaambiaje vijana?
Mimi nawaambia vijana, elimu ni silaha kubwa ambayo inaweza kuathiri dunia, lakini pia ni elimu ambayo tumeipata ni nzuri sana. Kwa hiyo hasa vijana siku nyingine wakisikia taarifa kama hii aweze kuwa miongoni mwa wanufaika, na tumenufaika na vitu vingi siku kama hii.
Okay, mtumishi, unaweza kuambia watazamaji wewe umetoka wapi na hapa ni wapi?
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Ezra, nimetokea Magubike. Magubike ni mbele ya Dumila, kwa hiyo nimetokea Magubike kuja mahali hapa kwa ajili ya tukio la siku la leo. Kwa hiyo nimetokea Magubike.
Unawaambiaje vijana ambao wamekaa chini, wameplani na wameona waanzishe hili tukio kama mtumishi?
Mimi nimewapa pongezi sana zaidi mkurugenzi aliona maono haya ili kuweza kuwakusanya vijana kwa kuunganisha pamoja karibu na fursa. Tumeziona fursa nyingi ambazo tukazioni. Kwa hiyo namshukuru sana kwa ajili yake na kwa ajili ya niaba ya wadhamini na watu wote waliomsaidia ili kutengeneza hili jambo liweze kufanikiwa.
Mtumishi, naona uko na ndugu ambao umeandamana nao. Natamani tupige story hata na mama pale. Hebu mwambie asogee hivi.
Okay, ndio tumeandamana hapa na shemasi wetu, na shemasi wa Zonia.
Shemasi yuko wapi?
Yuko hapa.
Wow, shemasi. Mtazamaji tuko na shemasi hapa. Mama kutoka pale Magubike. Mama, habari za sasa hivi?
Salama.
Mama, umesafiri kutoka Magubike na umekuja kongamano la vijana. Una lipi la kuambia ambao wako majumbani?
Nimejifunza mambo mengi kuhusu ujasiriamali, pia hata kuweka akiba, pia kuweka mipango na mikakati nilichopokea siku ya leo. Ila napenda kumshukuru sana Mungu kwa kunifanikisha, kwa kunipa tena na uelewa zaidi. Kumbe nikiwa na biashara niweke mambo matatu ambayo yatakayonifanikisha katika maisha yangu yote, nitafika eneo husika ambalo niliokuwa na ndoto nayo. Amen.
Okay, kumbe kajifunza vitu vitatu. Ukiwa na biashara lazima uweke malengo yako. Huyu ni mama katokea pale Magubike, lakini pia huyu ni mama ambaye anatulea sisi vijana. Mama, vijana wengi tuna changamoto kidogo. We kwa tukio la leo, kipi ambacho umejifunza kwa vijana ambao wamefika hapa?
Kwanza, fursa ya kwanza, napenda sana kushukuru kwa sababu waliposikia wamesikia ule wito ambao walioitiwa hapa na wamependa sana kusikiliza. Walipoitwa na wakachukua hatua ya kufika mahali hapa, naamini ya kwamba wamejifunza mambo mengi na wametamani pia kujifunza hayo mambo. Wangebaki wasingepokea kama waliofika mahali hapa, lakini napenda kuambia hata siku nyingine itakapofikia kwa wengine, tunapenda sana kuwapa pongezi sana vijana, kama vijana wachukue hatua pale mahali pale ambapo watakapo wanashindwa, wakifika katika maeneo kama haya, katika makongamano kama haya, watapata faida katika maisha yao.
Basi asante mama akasema mkifika kwenye makongamano kama haya mtapata faida. Mama akasema wewe unabisha nini? Kutoka hapa tu New Dumila Pub, unaitwa Kamba Boy wa Asili TV Online. Asante sana.
Yetu sana na msanii asili zetu chereko time twenzetu shambani chimbu chimbu chimbua ya kale yaliyosahaulika na mengineyo kibao. Asili TV Online, asili na halisi haipotei kikutangazia.